Yes, bana, big story ambayo tuko nayo siku ya leo ni kuhusiana bana Nasibu. Bwana Diamond Platnumz all the way from 255 Mnyamwezi mwenyewe. So ni kwamba sasa hivi ni kwamba anakaribia moja kwa moja kupata tuzo ya YouTube ya Diamond Play Button ambayo huwa inatolewa na waandaji wa chaneli ya YouTube in case kwamba Diamond Platnumz akifanikiwa kupata subscribers milioni 10, ambapo sasa hivi inafahamika kwamba Diamond Platnumz ana jumla ya subscribers ambao ni milioni 9.49. So ni kwamba yupo ukingoni kabisa kufikia hatua hii ya kimafanikio, lakini pia historia itakuwa imeandikwa upya cause yeye atakuwa ni msanii pekee kutoka 255 ambaye amedeserve kupata tuzo ya Diamond Play Button, tuzo ambayo huwa inatolewa na waandaaji wa mtandao wa YouTube baada ya kufikisha subscribers ambao ni milioni 10, na hiki ni kigezo tu ambacho wao waliweka kwa content creator pamoja na wasanii ambao wao watafikisha subscribers wengi kupitia ukurasa wao wa YouTube. Sasa ni kwamba sasa hivi Diamond Platnumz yupo kingoni kabisa kuweza kufikia hatua hii ya kihistoria ambapo atakuwa ni msanii pekee mwenye mafanikio makubwa sana kutoka Tanzania, lakini pia East Africa kwa ujumla atakuwa amewakilisha vyema. Sasa kimataifa pia kwa ujumla atakuwa ni msanii ambaye ameweza kupata subscribers wengi sana kupitia mtandao wa YouTube, lakini Afrika inafahamika kwamba wasanii ambao wapo kwenye level ambazo Diamond Platnumz sasa hivi yuko ni kwamba ni wasanii watatu tu ambao wana kiwango cha subscribers ambao Diamond Platnumz yuko nao kupitia ukurasa wake wa YouTube. E bana, wewe kama mdau wa burudani, kwako wewe una mtazamo gani? Mimi naitwa ASKOFU Askofu Masela on this one. Make sure kwamba una drop comment yako hapo, lakini kama ndo kwanza e bana unaisikia sauti, basi make sure kwamba unaendelea kusubscribe ili kupata updates za ukweli na uhakika kutoka ndani na nje ya mipaka 255. Lakini pia subscribe kupitia JC Media Africa. Hapa ndiyo chimbo ambalo unaweza kupata info za kabambe za ukweli na uhakika. Till next time, bye bye.